Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anaihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tuadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku hii ya leo nataka tukaweze kuongea maneno machache sana katika neno la Mungu siku na wakati huu ambao Bwana wetu ametupa. Na leo nitaongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ya watu wale ambao hawasikii lugha ya Kikuyu. Na leo ningependa tukaweze kuongea maneno machache sana na tukaweze kuona vile ambavyo tunastahili tukaweze kuishi na vile ambavyo tunahitajika tukakae katika maisha haya na katika maisha ya kumpendeza Mungu. Na kwa hiyo neno la Mungu wakati huu linatufundisha mambo mawili, kwa sababu kuna mwili hapa na vile vile kuna roho. Na maandiko yakasema ya kwamba kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Kwa sababu nia ya mwili ni mauti. Hiyo inaashiria ya kwamba yule mtu ambaye huwa anaufuata mwili, kama vile neno la Mungu lilivyotufundisha wakati huu, ni kwamba mtu huyo anatamani kufa. Lakini sasa yule ambaye naye huwa anafuata mambo ya Roho, huyo naye ataishi kwa sababu lakini ikiwa kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui. Wacha nikusomee hapa. Kwa maana wale waifuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Ile nia ya mwili, kwa sababu mwili hawezi ukafanya matendo mazuri. Mwili hawezi ukamfurahisha Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwili umeumbwa katika hali ya udhaifu, na kinachosaidia Kinachosaidia mtu yoyote ambaye ameokoka kuishi katika maisha ya kutotenda dhambi ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu. Huyo ndiye huwa anayetusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamutoifuata mwili, hamutofanya matendo ya mwili ya kumchukiza Mungu, hamutofanya matendo ambayo yanafanywa na wale watu ambao hawajampokea Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamwezi kufuata mwili, bali munaifuata Roho, kwa sababu ni Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Ni Roho wa Mungu ambaye anachukua control katika maisha yenu. Ni Roho wa Mungu sasa ambaye anatawala katika maisha yenu, kwa sababu already mwili umeshamezwa. Mwili wa mauti, mwili wa dhambi umekwisha kumezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, sababu tulipookoka tulimpatia Roho wa Mungu nafasi akatawale katika maisha yetu. Na hii ndiyo mpendwa, ni muhimu sana kumkaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yako, kwa sababu ukishamkaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yako, anapoingia Roho Mtakatifu katika maisha yako, huwa anaondoa ule utu wa kale, huwa anaondoa zile tabia za kale, huwa anaua yule mtu wa dhambi. Lakini kama hatutomruhusu Roho huyu Mtakatifu wa Mungu akaweze kutawala maisha yetu, akaweze kutawala mawazo, akaweze kutawala viungo vyetu vya miili ambavyo huwa vinatenda dhambi, akaweze kutawala mawazo na roho na pamoja na mwili, basi tutaishi katika hali ya kutenda dhambi na tutakuwa tunaishi maisha ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Nilikuwa naangalia kitabu kile cha Mitume 1 na mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu akishaingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. I want to speak about this power a little bit. Hii power ambayo mtapokea, ambayo Yesu alikuwa anawaambia mitume ya kwamba watakuwa mashahidi, kwa sababu unapopokea nguvu za Roho Mtakatifu huwa anakuondolea uoga. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna sehemu hauwezi ukasimama na ukasema Yesu ni Bwana. Hakuna sehemu hauwezi ukasimama na ukasema Yesu anaokoa. Hakuna sehemu hauwezi ukasimama na ukasema wewe umeokoka na unampenda Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu already Roho ulipompa nafasi akaweze kuingia katika maisha yako, Roho akachukua ushukani. Sasa ukawa kiumbe kipya ambacho kinatawaliwa na mawazo ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa wewe ni kiumbe kingine ambacho kiko mbali na dhambi. Lakini kama Roho wa Mungu anaishi ndani yenu, hamutoifuata.
Miili. Hamutoifuata hizo tamaa za miili. Sababu gani? Kwa sababu miili yenu already itakuwa sasa imekufa katika dhambi. Roho zenu zi hai, lakini miili yenu itakuwa imekufa katika dhambi, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu yeye ndiye atakaye sasa kuwa anatawala katika maisha yenu. Anatawala mawazo, anatawala viungo vya miili hii, anatawala mawazo na roho zetu, anatawala kila kitu ambacho kiko ndani yako kimechukuliwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Na tumeona ya kwamba wale wanaofuata mwili wanatamani kufa. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo unapoendelea kuifuata tamaa ya mwili, basi wewe unatamani kufa. Unapoendelea kufanya mambo ambayo huu mwili unayatamani, kwa sababu mwili huu na roho huwa kuna vita vikali, sababu mwili yeye yuko katika nyumba yake, sababu mwili ni wa ulimwengu huu. Lakini sasa ukumbuke ya kwamba hiyo roho uliopewa itakuja kurudi kwa aliyekupa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo ni vyema tukaweza kuangalia mienendo na matendo yetu ambayo mpendwa tunayoenda nayo, na tukaweze kumkaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu katika maisha yetu. Tukaweze kumwambia Roho wa Mungu sasa chukua ushukani katika maisha yetu. Tukaweze kumwambia sasa Roho wa Bwana tawala katika maisha yetu, kwa sababu tunapomkataa Roho wa Mungu tutaishi katika maisha ya kumchukiza Mungu. Mwathani Ngai arogocwo. Angalia wale waifuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, na watu hao Biblia imesema kwamba hawawezi wakampendeza Mungu. Hawana nafasi ya kumpendeza Mungu, kwa sababu wakati wote wanawaza mambo ya mwili. Lakini yule ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, yeye anatamani, anaishi katika maisha ya kutamani kumpendeza Mungu. Yeye katika hali zote anawaza usiku na mchana vile ambavyo anaweza akaishi katika maisha ya utakatifu, katika maisha ya utauwa, katika maisha ya kumfurahisha Mungu na kumpendeza Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo akawaambia Yesu, mtapokea nguvu. Zile nguvu zilikuwa ndio wakaweze kuwa mashahidi, la vile vile wakaweze kuwa zile nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kuwasaidia kusema hapana katika tamaa za mwili. Zile nguvu za Roho Mtakatifu zilipowaajilia wakajazwa, zilikuwa ziliwasaidia. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zinapoingia katika maisha yako, huwa unabadilika. Unasema no na yale mambo ambayo ni chukizo na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nao, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo tuwa ndugu, ndugu tuwadeni si wa mwili, tuishi kwa kuifuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya miili kwa Roho mtaishi. Mkiavisha matendo ya mwili kwa Roho, mpendwa, utaishi. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamukupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Praise the name of the living God. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ambao wanaoongozwa, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Basi kama wewe hauongozwi na Roho wa Mungu, wewe si mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa baba yako wa upande yule mwingine, kwa sababu kila mtoto wa Mungu anaongozwa na Roho wa Mungu. Na Roho huyo wa Mungu yeye ndiye ambaye anayetusaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu, sababu sisi na huu mwili hatuwezi. Mwili ni mdhaifu. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kama tukiishi kwa kuifuata mambo ya mwili twataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Hiyo ni kumaanisha kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu akachukue nafasi yake katika maisha yako. Samahani. Roho Mtakatifu wa Mungu akachukue, samahani sana, shetani ashindwe. Roho Mtakatifu wa Mungu akachukue nafasi yake katika maisha yako, tukaihuishi matendo ya miili yetu katika Roho, tutaishi. Mpendwa, ikiwa unataka kuishi, ni lazima ukubali Roho wa Mungu akutawale. Dhambi si nzuri. Dhambi ni nzuri sana mtu akiitenda, na dhambi ni tamu sana mtu akiitenda, lakini hiyo dhambi ambayo unaifanya sirini itakuletea mahangaiko. Hiyo dhambi ambayo unaifanyia sirini itakuletea aibu. Hiyo dhambi ambayo unaifanya ukidhani umejificha mwanadamu, siku moja itakugeuka. Ni kama kumlinda nyoka ama kumfuga nyoka, siku moja atakumaliza. Ama mfuge chui. Jina la Bwana lipewe sifa. Dhambi si nzuri, ni nzuri sana mtu anapoifanya, lakini itakuletea destruction, itakuletea disaster katika maisha yako, itakuletea shame itakuletea aibu. Dhambi itakuletea shida. Dhambi si kitu cha kushirikiana nacho. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu unapotenda dhambi, unapofuata mwili huu utende dhambi, basi unatamani kufa. Na dhambi imeua watu wengi sana kiroho na hata kimwili. Kwa nini basi ukae katika hali ya kuifuata tamaa ya mwili ukijua itakuelekeza jehanamu? Kwa nini ukae ukiifuata tamaa ya mwili ukijua hizo tamaa zitakuletea mauti? Sasa ni wakati wa kusimama na kusema hapana. Ni wakati wa kusimama na kusema sitoifuata hii tamaa ya mwili tena. Ni wakati wa kuturn back. Ni wakati wa kupiga U-turn ukabadilisha mienendo na Bwana atakubariki. Ni wakati wa kujichunguza. Angalia mienendo yako na Mungu. Angalia vile unavyoenenda na Mungu wako. Je, Roho wa Mungu ni rafiki yako? Roho wa Mungu huwa anakuambia usitende hivyo na wewe unatenda. Roho wa Mungu huwa anakuongelesha. Unapofikiria mawazo ya mwili ukatende dhambi, je, Roho huyo wa Mungu huwa anakunongonezea, anakuambia na usifanye hivyo, kwa sababu utakapofanya hivyo unatamani kufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Alipokuja Kristo Yesu katika ulimwengu huu, alikuja ili asipotee hata mmoja. Yesu alikuja kutafuta yule kondoo ambaye aliye mmoja tu, aliwacha 900, aliwacha 900 na 999 kwa Baba mbinguni, akaja kutafuta mmoja ambaye alikuwa amepotea. Na kwa hiyo kama uliokoka mpendwa, usikubali kurudi nyuma.
Mwambie Bwana akusaidie, akupatie ile grace ambayo nafikiri ni Titus anasema, akupatie neema. I think ni Titus. Ni Titus anasema ya kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwambie Bwana akupee hiyo grace ya kusema no to ungodliness and worldly. Mwambie Mungu akupee grace ya kusema no kwa sababu ya dhambi. Mwambie Mungu akupee hiyo neema ambayo Titus anaiongea. Anasema hiyo neema imefunuliwa kwetu. Hiyo neema ambayo neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Hiyo grace ikutoshe. Hiyo grace ikusaidie kusema no, sitoendelea na hii hali ya kuifuata tamaa ya mwili tena. Hiyo grace ikusaidie kusema sasa nimebadilika, natamani Roho Mtakatifu wa Mungu achukue ushukani katika maisha yangu. Useme ya kwamba katika hiyo grace, hiyo neema ikuwezeshayo kukataa dhambi, hiyo grace, hiyo neema ikuwezeshayo kusema hapana katika tamaa za mwili. Na mpendwa, utamuona Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu leo alikuwa anatufundisha ya kwamba tuseme hapana, kwa sababu the more tunatenda dhambi, the more tunaifuata tamaa ya mwili, the more tunatamani kufa. Mpendwa, Yesu Kristo alikuja ili tupate uzima, ili tuwe na uzima na tuwe nao tele. Na kama Yesu Kristo kweli alikuja ili wewe na mimi tuwe na uzima na tuwe nao tele, usikubali tena kurudi mahali Bwana alikutoa. Mungu ni mwingi wa rehema. Nenda kwake, mwambie Baba, nimekuja na tamani ukanisamehe. Mungu ni mwingi wa rehema. Baba yetu ni mwingi wa rehema. Nenda kwake mwambie Baba, nimekuja na moyo uliobondeka, nisaidie. Nimekuja mbele zako na moyo uliobondeka, nisamehe matendo yangu ambayo nimetenda kinyume na mapenzi yako. Niokoe na huu mtego wa dhambi. Mwambie Bwana akusaidie mpendwa, uache kukaa katika hali ya kufuata tamaa ya mwili, kwa sababu unapofuata tamaa ya mwili unatamani kufa, lakini unapofuata mawazo ya Roho Mtakatifu unatamani kuishi. Na Biblia imesema kwamba wale ambao wanaongozwa, imesemaje? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho, na mimi huwa ninakwambia wokovu ni personal. This is a personal thing. Wokovu ni wewe mwenyewe ufanyie kazi. Kwa hivyo ujumbe huo ndio Bwana aliyotaka tukaweze kuusikia, na sitaongezea kitu chochote katika neno hilo. Bwana akubariki na Bwana akusaidie, akupee grace. Bwana akupee tu grace ya kusema no, kuanzia sasa sitotenda dhambi tena. Tukutana wakati huu mwingine, nakupenda sana. Tafadhali unaweza ukashare huu ujumbe na vile vile ukasubscribe katika hii channel ya Pastor Joel Ministries UK. Bwana akubariki, tutakutana wakati huu mwingine. Shalom, shalom. Amen.